Siku ya leo nimefurahi sana kufika katika kongamano la vijana ambapo nimetambulisha kitengo cha dawati kwamba hiki ni kitengo maalumu kilichopo ndani ya Jeshi la Polisi Tanzania kinachoshughulika na malalamiko mbalimbali dhidi ya ukatili wa kijinsia pamoja na ukatili dhidi ya watoto.
Wakatibu tawala wa mkoa wa Morogoro, meya mstahiki wa manispaa ya Morogoro, mkurugenzi wa manispaa ya Morogoro, ndugu yetu kiongozi wa kimila Chief Kilalo, wakuu wa idara wote, wakuu wa vitengo na taasisi zote,
Lakini pia katika kongamano hili nimeeleza maana ya ukatili wa kijinsia, nimetaja na kueleza aina mbalimbali za ukatili wa kijinsia ambazo ni ukatili wa kijinsia kimwili, ukatili wa kijinsia kiuchumi, kisaikolojia pamoja na kingono.
bila kuwasahau makundi mbalimbali ambayo tumeshirikiana nao katika kutimiza mbio za Mwenge wa Uhuru katika wilaya yetu ya Morogoro.
Pia katika aina hizo nimeeleza changamoto ambazo vijana wanakabiliana nazo kutokana na umri wao, ambapo nimesema malengo ni kuwafikia vijana, wazee na watoto kwa sababu wao ndo wahanga wakubwa kabisa katika masuala mazima ya ukatili wa kijinsia.
Naomba niwatambue Mega wa Mega na Mama, vijana na Samia, CHAMATA, na bila kuwasahau wazalendo huru, lakini kipekee na mahususi vijana wa hamasa wa manispaa ya Morogoro mjini.
Hivyo basi vijana hawa nimewaeleza kwamba ni nini ambacho kama vijana wanatakiwa kufanya ili kutokomeza ama kujiepusha na ukatili wa kijinsia. Cha kwanza nimewaasa kabisa, inatakiwa wajue elimu ama wajifunze masuala ya ukatili wa kijinsia, kwa sababu kama hujui maana ama aina za ukatili wa kijinsia, basi hauwezi ukajua na kujiepusha kuhusiana na masuala ya ukatili wa kijinsia.
Mwenge wa Uhuru oye! Tunashukuru sana uongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2025. Leo Mwenge wa Uhuru tumeukimbiza kilomita 61.4 na umetembelea, umekagua, umezindua na umeweka mawe ya msingi jumla ya miradi 6 yenye thamani ya shilingi bilioni 1.82.
Lakini pia nimewaasa vijana kutoa taarifa ama kutokuficha matendo yote yale ya ukatili ambayo yanatokea katika jamii yao ama yanayowatokea wao wenyewe. Hivyo basi nimewaambia kwamba vijana wachukue hatua na watoe taarifa katika dawati letu la jinsia. Lakini pia nimewaasa vijana kwamba inatakiwa wazikatae mila na desturi kandamizi ambazo zinaleta migogoro ama zinaleta ukandamizi ama ukatili wa kijinsia kama vile ukeketaji na vitu vingine ambavyo vyote vinaathiri ustawi wa vijana kiujumla.
Kazi imefanyika kubwa na hatimaye halmashauri ya wilaya ya Morogoro na manispaa ya Morogoro leo tumepata clean sheet. Clean sheet oye! Clean sheet oye!
Lakini pia nimewaasa na viongozi wa baadaye.
Lakini kipekee asubuhi mpaka sasa pamoja na mkoa.
Kwa hiyo kwa kutimisha mambo haya niseme kwamba vijana ndio taifa la kesho.
Naomba nimtambulishe rasmi Ahmada Hamis Ahmada kutoka mkoa wa Kaskazini Pemba.
Kiujumla niwaase vijana wasisite kufika katika dawati letu kutoa taarifa za ukatili pindi zinavyowatokea au wanavyoona zimetokea katika jamii zao.